Basi ni asanti kwa sababu ya mtazamaji ambaye atakayekuwa katika neno hili ambalo tunaendelea nalo asubuhi njema. Ningetaka kuchukua nafasi hii niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya kutufikishia wakati huu. Tena jambo ambalo ningetaka kwanza, kabla sijaingia katika neno, kwanza niseme majina yangu. Naitwa Gilbert Ndirangu Rukwaro kutoka kanisa la wanafunzi wa Agano Jipya pale upande wa Nyahururu. Ningetaka tuingie moja kwa moja kwa sababu neno hili ambalo Mungu amenipea dipoza niweze kukufikishia. Ningetaka kwanza wewe ambaye unayesikiliza sauti hiyo pahali wewe upo na unayetazama habari hii katika runinga yako na katika njia zozote ambazo itaweza kufikia wewe habari hii, ningetaka uchukue nafasi jema. Kwanza wewe ambaye unayetazama na uweze kuchukua nafasi hii, tuchukue nafasi hii tuendelee katika hali ya maombi. Kwanza tuchukue ombi ndiposa tuingie katika neno. Ewe Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, tumekuja mbele yako kwa sababu ya neno lako wakati huu wa mchana mwema, Mungu ambaye Mungu umetupea ruhusa dipoza tuweze kunena neno hili pahali popote hili neno litakalolifika kwa ajili Mungu ya ufalme wako, na kuomba dipoza uwasaidie ambaye watakayesikia na hata Mungu kuweza Mungu kuwasaidia dipoza neno hili liweze kuwasaidia katika maisha yao. Naomba haya nikijua ya kwamba wewe u Mungu pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo na kuomba na kushukuru. Basi ni asanti dada, ndugu, rafiki yangu mpendwa, ningetaka tuingie moja kwa moja katika agano la Mungu wakati alipoagana na wana wa Israeli, wakati alipokuwa anaweka mambo mawili mbele yao, aliweza kuweka kitu ambacho kinaitwa baraka. Na hiyo ndiyo lengo na kichwa cha neno la siku ya leo ambacho ningetaka likiweze kukufikia wewe. Baraka iliwekwa na Mungu ndiposa uwe ukibarikiwa katika maisha yako. Naye kuna kitu kingine kiliwekwa kando ya baraka ambaye ndiye laana. Ningetaka tuingie katika kitabu cha Mungu, katika kitabu ambacho ni pale Kumbukumbu la Torati 11 mstari wake ni 26. Inatuambia hivi: angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakaposikia maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikia maagizo ya Bwana Mungu wenu mkigeuka katika njia niwaagizayo leo kwa kuandamana na miungu mingine msioijua. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati Mungu alipokuwa akiwaongelesha wana wa Israeli, aliweza kuwaambia maneno ya baraka, na hiyo ndiyo ningetaka zaidi tupanuke ndani yake, hali ya kubarikiwa. Na tusipokuwa wenye kubarikiwa, kuna mambo ambayo ni tofauti au kinyume ya hiyo, ni kitu ambacho kinaitwa laana. Mungu alipokuwa akitazamia wana wa Israeli, alitaka zaidi wawe wakibarikiwa katika hali ya maisha yao. Naye Mungu aliwaambia, nimeweka mambo mawili mbele yenu, ya kwanza ni baraka, ya pili ni laana. Na baraka ni wakati wowote mtakapokuwa mnashishika amri zake Mwenyezi Mungu, muandamapo na habari iliyowekwa mbele yenu ya utakatifu ambaye ni wa Mungu. Naye laana itakuja wakati mtakapovuja agano la Mungu, na ndipoza laana itakuwa ikiandamana pamoja nanyi. Siku ya leo dada, siku ya leo msikilizaji, siku ya leo wewe ambaye tuko pamoja nawe asubuhi njema, Tukinena au tukipanua habari hii njema, ningetaka ujue ya kwamba Mungu huyu ambaye ni Mungu anataka zaidi tuwe na baraka, na ametutafutia baraka ndiposa ziwe zikiwa pamoja nasi. Kuandamana na baraka ni wakati wowote utakapokuwa unaandamana na maagizo yake. Neno lingine ambalo liliongeleshwa na mtu ambaye anaitwa Daudi wakati alipotazama baraka za mtu wa Mungu pale Zaburi ni 115. Hapo ndipo nataka kuendelea na habari hii ya baraka. Zaburi 115 mstari wake ni 12. Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni. Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana na waongezee ninyi, ninyi na watoto wenu, na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Jina la Bwana litukuzwe. Neno Zaburi, wakati Daudi alipokuwa akiongelea alisema ya kwamba kuna watu ambaye wataendelea kubarikiwa. Na hawa ni kina nani? Siku ya leo tumeambiwa ya kwamba ni wakati wewe utakapokuwa unaandamana na agizo lake Mwenyezi Mungu. Daudi akasema kutabarikiwa wale ambaye ni wamchao Mungu, kutabarikiwa mlango wa Israeli, mlango ambaye ni wale ambaye ni mji au nyumba ya Haruni. Tena akaendelea kusema watabarikiwa wadogo kwa wakubwa. Neno linaendelea kutuambia ya kwamba lakini ni wakati tu tutakapokuwa tunaendelea kushishika amri zake Mwenyezi Mungu. Katika Kumbukumbu la Torati, Musa alipokuwa akiongea, aliweza kuongea mambo ambaye tungeweza kujua ya hali ya kubarikiwa. Katika Kumbukumbu la Torati, ndugu na dada au rafiki yangu mpendwa, tunapoendelea katika Kumbukumbu la Torati 28 inatuambia hasa kuhusu kubarikiwa. Na ni wakati upi tutakapobarikiwa? Ni wakati hivi. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa na uzao wa tumbo lako, na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako la chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Jina la Bwana litubariki. Wakati huo neno linatuambia ya kwamba ni wakati upi utakapobarikiwa. Rafiki yangu mpendwa ambaye unayetazama neno hili na unatazama pahali popote utakapokuwa, neno linasema utabarikiwa wakati upi? Ni wakati wewe utakaposikia sauti yake Mwenyezi Mungu, utakaposikia maagizo yake Mwenyezi Mungu, hapo wewe ndiye utakayebarikiwa. Utakuwa ukibarikiwa uondokapo, urudipo, utakuwa umebarikiwa. Utabarikiwa katika mazao na hata uzao wa tumbo yako. Utabarikiwa katika hali ya vikapu vyako. Utabarikiwa katika ng'ombe zako. Utabarikiwa katika uzao wa mifugo yako. Utabarikiwa na hata mazao ya shamba lako. Kwa hivyo ndugu na dada, siku ya leo tunapoendelea kuongea Kuhusu kubarikiwa, lazima tushue sharti wakati tutakapobarikiwa ni wakati upi? Ni wakati wewe utakaposhika amri zake Mwenyezi Mungu. Wakati mmoja Isaka akaambia kijana wake Esau, nataka sasa kuondoka na niende pahali mtu harudi, kwa sababu nimekuwa mzee. Nataka uondoke sasa uende mawindoni, ndiposa uyasikie sauti yangu na usikie vile nitakavyokuambia. Siku moja Esau akaondoka. Neno hilo tutaliona katika kitabu cha Mwanzo pale ni 27 mstari wake ni 3 na 4. Neno hilo litaweza kutufundisha mambo mazuri kuhusu kubarikiwa. Wakati Mungu alipokuwa akinena na watu wake, huyu ni Isaka na babaye, ni Isaka na mwanae ambaye ni Esau. Naye neno linasema hivi: basi nakuomba chukua mata yako, pondo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendavyo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Neno linatuambia ya kwamba wakati Mungu alipokuwa na watu wake kutoka mwanzo, huyu ni Isaka na mtu ambaye anaitwa Esau. Babake Esau alimwambia, chukua pondo lako, chukua na hata na pinde lako, wende mawindoni, ukainde, ndiposa uje unipikie chakula nipendavyo, ndiposa kwa sababu wakati wangu umewadia na wakati wangu umefika, ndiposa nitakufa, na wakati nitakapokuwa nimekufa nitakuwa sijakubariki. Lakini kabla sijakufa na sijafa, nataka unijie na mali ambaye wewe utanipikia chakula niipendayo, ndiposa niweze kukubariki. Kwa hivyo dada, ndugu, rafiki yangu mpendwa, hawezi kubarikiwa na huyu Mwenyezi Mungu kabla hujachukua na kutoa gharama ambaye Mungu anataka ugharimie, ndiposa uendelee kubarikiwa. Kwa hivyo wakati huu ninaponena habari hii inapokufikia, jihoji, jiulize, je, nitabarikiwa kwa sababu nimefanya nini? Nifanye nini ndiposa niende mbele yake Mwenyezi Mungu niweze kuweza kubarikiwa? Kwa hivyo wakati huu wa mchana mwema na asubuhi njema na siku njema ambapo utasikia sauti hii na kuweza kujihoji, utafanya nini ndiposa uendelee kubarikiwa, kwa sababu wenye wameenda mbele yake Mwenyezi Mungu na chochote ambacho wamekiona ni heri waende mbele yake Mungu, kama vile Isaka alivyomwagiza kijana wake Esau, naye Esau akaenda mawindoni ndiposa asikie sauti ya babake, aje ampikie chakula ale aweze kuweza kubarikiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Na ni asanti kwa sababu ya neno lake Mwenyezi Mungu. Tunataka kumalizia katika ombi ya siku ya leo. Basi ningetaka kumalizia nikisema, ukiwa na swali lolote ambalo utakalouliza, uliza katika namba hii 0722 25 43 00. Kwa hivyo hiyo ndiyo namba utakayeweza kuuliza swali lolote kuhusu neno lake Mwenyezi Mungu. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtakatifu wa takatifu, mfalme mwenye nguvu, wewe ni muenza wa mambo yote. Wewe ndiye uliyetuchagua na ukaona ni heri Baba tuwe katika ulimwengu huu. Umesema ya kwamba tutabarikiwa wakati tujapo mbele yako, tunapotii maagizo yako na sauti yako.
Baba, tusaidie na usaidie wadugu na wadada warafiki wetu wapendwa, ndiposa waendelee kubarikiwa, kwa sababu wewe Mungu ukasema walio wako hutawaacha. Mungu, ninakuomba ndiposa uandamane pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu na kuomba na kushukuru, amen. Thank you.